Yeah, so kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana na notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update kali zinazotrend ndani ya Masesyo Online TV. Yeah. Tukiongelea watu ambao walitikisa kipindi hicho miaka ya 2005, miaka ya 2006, toka kipindi kile 2006 Wema Sepetu alivyochukua Miss Tanzania, alivyoibuka kidedea, na tukaja kuona Wema Sepetu akaja kujiingiza kwenye mambo ya Bongo Movie, na alivyojiingiza kwenye mambo ya Bongo Movie tuliona alikuwa ni Bongo Movie ambaye anapendwa sana na watu wengi, na Wema Sepetu ni moja wa Bongo Movie ambao wazuri, wana sauti nzuri, alikuwa na shape nzuri, japokuwa saizi shape ya Wema Sepetu imebadilika, ameamua arudi kwenye umodo. Aliona unene unamsumbua sana, akaamua afanye surgery ili mwili wake upungue. Yeah. Na tukimwongelea Wema tunamwongelea kwenye mambo mengi, na Wema tunamwongelea kwenye vitu vingi, amefanya mengi Tanzania. Tuliona kipindi ameingia Bongo Movie, tuliona alianza kuwa na yani Bongo Movie mwenzake ambaye namuongelea msanii aliyetangulia mbele za haki, msanii Steven Kanumba au Bongo Movie Steven Kanumba aliyetikisa Tanzania, aliyetikisa Afrika Mashariki. Tunakumbuka Bongo Movie akati yuko Steven Kanumba ilikuwa imependeza, ilishaini, vitu vilikuwa tofauti. Kanumba alikuwa mbunifu sana, alikuwa anabuni vitu ambavyo kila siku vinaonekana ni vipya kwenye macho ya watu, lakini alikufa na ujuzi wake. Ya Kanumba the Great, kama tunakikumbuka hicho, ilikuwa ni moja ya symbol ya Kanumba ambao alikuwa anaitumia akati yuko hai, Kanumba the Great, na ilikuwa ni kampuni yake kubwa ambayo inasambaza vitu vingi, inapeleka mahali sehemu nyingi, na huwa ilikuwa inasambaza movie. Na tumekuja kuona marehemu Kanumba alikufa na ujuzi wake, hakumwacha mtu. Tumekuja kuona Bongo Movie imekuja kudolola, saizi watu wamepwaya, hakuna mtu kama Kanumba. Wema anakwambia Kanumba ndo alimfanya labda awe na laana. Wema Sepetu amefunguka na kusema kwamba alishawahi kuwa na Kanumba, marehemu Kanumba kimapenzi, japokuwa mapenzi yao yalikuwa mazuri, ila Wema amefunguka kitu kimoja kwa kusema alishawahi toa mimba za Kanumba kama mbili. Ni kitu ambacho yani Wema Sepetu alikosea sana baada ya kutoa mimba za Kanumba mbili. Anaona kama aliachiwa laana na Kanumba, maana Kanumba alionyesha kulalamika na alionyesha kuumia kwa sababu ya Wema kutoa mimba zake mbili, na ni kitu ambacho kimetrendi sana mitandaoni.
Ya tumeona.
Mwanadada Wema Sepetu Tanzania hati alikuwa analia kabisa, anatoa machozi akihojiwa, yani inaonekana ilimpeni kwamba alitoaga mimba za kipindi kile, anakwambia alitoa mimba kama nyingi kama zote, na tuliona yani Wema Sepetu ni mwanadada ambaye ana wema, ametembea na wanaume wengi sana hapa Bongo. Wa kwanza kama Steven Kanumba, amekuja na Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, yani ametembea na wakina Idris Sultani, Dogo Janja. Kwa Wema Sepetu ametembea na wanaume kadha wa kadha. Ameonekana kipindi cha ujana wake alikuwa anachomoa sana mimba, ndio maana imekuwa ni ngumu sana Wema Sepetu kupata mimba kwa sasa, na ni kitu ambacho Wema Sepetu analia kila siku, anatamani awe na mtoto naye anatamani aitwe mama, lakini kutoka kwake mimba ndo kilichomponza. So kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana na notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata update kali.